Ambazo Azam leo amezipoteza katika mchezo dhidi ya Yanga.
Yani kikubwa kama kwenye mpira matokeo tunakubali. Performance ilikuwa nzuri kwa Yanga. Kwetu pia ilikuwa nzuri lakini sio sana. Na hata kama ilikuwa nzuri tushakosa matokeo, ina maana haina faida tena. Ila pengo kubwa ambalo lilikuwepo na kila mtu ambaye analifahamu ni la striker Prince Dube. Nafasi ambazo sisi tulizipata, tungekuwa na striker wa hakika kama Dube, zingetumika vizuri na matokeo tungeweza kupata vile vile.
Azam ni kama hivi hawana msimu mzuri sana katika msimu huu mpya. Hawana kikosi kizuri sana. Simaanishi kikosi, inamaanisha kwamba hawajaanza vizuri katika NBC Premier League msimu huu. Unadhani shida ya Azam inaanzia wapi? Wachezaji bora, usajili bora, kila kitu wanapata. Shida ni nini hasa kwa timu yenu ya Azam?
Yaani kwa mfumo wa ligi ya Tanzania, Azam atapata shida sana kwa sasa hivi. Shida sana. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo, unajua kuna bezi ishatengenezwa tayari za vilabu hivi viwili vya Kariakoo. Ina maana chochote kitakachofanyika, yani Azam ataonekana mjinga siku zote. Lakini kuna vitu vingi ambavyo, kwa mfano kuna kitu ambacho wewe labda unaweza ukaja kifahamu, ila Risasi akiwa refarii Azam hapati matokeo popote pale alipo.
Sasa kwa jinsi ambavyo Azam wanacheza, unadhani wanaweza kucompete katika NBC Premier League? Ni kama hivi wanapoteana sana.
No, ndo kwanza mechi ya nne. Katika ligi kuna mechi zaidi ya 20. Umeshaona bwana. Hii ni mechi ya nne. Mechi ya nne haiwezi kutoa mtu bingwa au sio bingwa. Wewe unaweza ukaniambia sasa hivi bingwa nani? Mechi ndo kwanza ya nne. Kuna mechi 20 mbele, pointi ngapi? Pointi 60 ina maana. Kwa hiyo kwa pointi, mechi ya nne ni pointi 12. Kuna pointi 60 mbele zimebaki, yani zaidi ya 20 mechi. Ina maana hizo mechi zote ndo zinaenda kuamua bingwa nani. Kwa sasa hivi bado sana. Siwezi kutoa kabisa nafasi ya ubingwa.
Mechi ya pili mnapoteza hiyo.
Nafasi ya ubingwa bado iko pale pale. Hata ukipoteza, hata inayofuata pia tukipoteza bado kuna mechi nyingi mbele. Ila tunakosa nguvu ya mechi zijazo kwa sababu unapoteza mwanzoni. Ili ufanikiwe, ili ufanye vizuri mbele, lazima uanze vizuri.
Malengo yenu sasa nyinyi kama mashabiki pamoja na klabu ni yapi? Kwa sababu ligi kama vile ni ngumu na kama unavyojua ni mechi 30 tayari, mechi nne zimesha katika raundi hii ya kwanza. Je, katika mbio za ubingwa ni lazima uanze vizuri hapa mwanzoni, na kama vile kadri siku zinavyokwenda timu bado haijaimarika, lakini wengi wamekuwa wakimtaja Prince Dube. Unadhani Dube anaweza kaja kuwa kikwazo, maana anaweza kaja kuwa gumzo kuweza kubadilisha matokeo?
Yaani kwanza nianze na mechi ambazo umesema kwamba ligi, malengo ya msimu huu. Malengo ya msimu huu yako pale pale. Ubingwa uko pale pale. Swala la Azam kwa bingwa hilo liko pale pale. Yaani hayo ni malengo. Hatuwezi kuyakataa. Bado mapema mno. Na pengo la Dube lipo na linaonekana, hilo halifichiki, kila mtu anafahamu. Baada ya muda tutapata majibu. Dube akisharudi uwanjani majibu yatapatikana. Zile nafasi ambazo tulizokuwa zinakosa zinaonekana. Dube akiwepo, sasa ndo tutaanza kuzungumzia masuala ya matokeo mazuri kutoka kwa Azam FC.
Bana, mimi nikushukuru sana, pole kwa matokeo.
Asante sana.